Gazeti lako wanaandika ukurasa wa mbele, Kulwa na Doto Biteko unaweza kuwatofautisha. Maana naibu waziri mkuu unajua kwa mapacha.
Wapo mapacha.
Sisema tu Doto, kuna Kulwa wake.
Mm.
Na wamefanana kweli kweli. Gazeti limeandika hapo ukurasa wa mbele kabisa, wanasema Kulwa na Doto Biteko unaweza kuwatofautisha. Wanasema hapa kwamba picha yao waliopiga mwaka 2020 wakati Doto anagombea ubunge Bukombe na Kulwa anagombea Busanda zazua utani mkubwa mtandaoni.
Mm.
Wana mitindo waulizana, je, ukiwaona utawatambua? Swali kwako msomaji, tueleze nani Kulwa na nani Doto? Wanaoji hivyo.
Binafsi yangu nimetumia dakika 5 kumtafuta Doto yuko wapi? Kumtafuta Doto Biteko yuko.
Na Kulwa Biteko huyu.
Manake yupo Kulwa. Ndio? Wako pamoja. Sasa nilikuwa namtafuta hivi hapa Doto ni yupi? Umeona? Doto tunamfahamu mara nyingi sana atoka akiwa wizara ya nishati, si ndio? Wizara ya madini.
Ya madini.
Ya madini kabla huko kwa nishati sasa hivi na naibu. Tunamfahamu mara nyingi alikuwa akionekana, si ndio?
Ndio.
Lakini pamoja na Kulwa sijawahi kumuona binafsi yangu. Katika hii picha yupo Kulwa. Sasa namtafuta Doto ni yupi?
Wamefanana sana.
Kuna wakati Kulwa Biteko anaweza kuamua kuja kutoa maelekezo mahali
na watu wakamwona Doto mwenyewe.
Kwa mfano kwenye ile
kwa sababu unajua mimi nilipata siku moja kumsikia wakati anazungumza. Hata namna anavyozungumza hawatofautiani sana. Na
kama Doto yani.
Kuna watu
kwa hiyo unakuta siku tunapewa maelekezo. Lakini
haya mambo bwana, kuna watu au mapacha, kuna watu wanafanana bwana. Yaani kama mayai, tena wakati mwingine hata zaidi ya mayai. Mayai mengine ukuta mmoja kubwa kidogo, mwingine dogo, si ndio? Hii ishakunitokea tamia. Kuna mtu mmoja alikuwa anamdai, walikuwa mapacha. Umeona? Na mdai ni mmoja kati ya mapacha. Siku nikakutana na watu wawili, alafu wote wamenyoa vipara. Alafu nishadai muda mrefu sana, umeona? Sasa nani ni nani? Kaambia bwana wewe nakudai. Ah, sio mimi huyu. Tumuulize mzala, sio mimi huyu. Sasa nini? Nilipeni wote wawili mtachagua
Kusumbua.
Unaona, kuna watu wanafanana. Amini siamini. Ikitokea ile cruiser ya naibu waziri hapo. Si ndio?
Wakashuka wote.
Alafu mmoja akashuka kushoto, mwingine akashuka kulia.
Wote wanakula sauti.
Wote wanapiga sauti wote. Yaani watu watajua wote wanakula sauti. Napata shida wakati wakiwa vijana. Umepata mtoto mzuri. Kuja wote akisema kwa kuja, kuja kuru. Wote si wale wale.
Wanatofautiana bwana one.
Hapo hapo zingatia hapo.
Kuna namna tu wanatofautiana.
Namna gani?
Ipo bwana.
Sasa ni ngumu kuwatofautisha upesi.
Kwa haraka.
Labda wewe umewazoea kwa kiwango fulani.
Utakuta mama yake anakaa alama kake.
Ndio, ndio. Mara nyingi inakuwa hivyo.
Mmoja yule anakaa mchubuko fulani, yule ndo fulani. Tofauti na hivyo, tabu iko pale pale.
Kosa la bwana Doto anapewa bwana Kulwa. Nipashe mwanga wa jamii wanaandika hapa, kikongwe matatani, tuhuma za kuua mjukuu kwa jembe. Kikongwe matatani, tuhuma za kuua mjukuu kwa jembe. Unajua vikongwe anakuwa amekaa tu mahali namna hii, alafu akishatulia hapo ukimkorofisha bibi kilichopo mbele unashangaa ameokota kajembe.
Na unaweza ikawa hivyo, lakini labda pengine hakukusudia. Yaani hakukusudia kwamba ninataka kumuua huyu.
Na taarifa zimetokea pale mkoani Mbeya. Na ni kwamba alikuwa na tatizo kama la upofu. Kwa hiyo wakati anatekeleza hilo jambo huenda hakumuona, kwa mujibu wa kamanda wa polisi pale mkoani Mbeya, Benjamin Kuzaga. Kwa hiyo amesema kwamba ni kama bahati mbaya, yani kwa sababu ya upofu wake wakati anatupia ile jembe, bahati mbaya ndo likamfikia sasa huyo mjukuu.
Kwa hiyo likamfika huyo mjukuu. Kwa maana ameua bila kukusudia.
Kukusudia.
Nikaona kwenye watu kucomment, walikuwa na comment kwamba wakati mwingine tusiachie, unakuta mdada unamwachia mtoto bibi kama huyo. Wewe unaenda zako labda Dar es Salaam kutafuta maisha. Tusifanye hivyo.
Ndio kuta kamuua mtoto.
Tusitafute maisha.
Tutafute maisha. Lakini unakuta unamwachia bibi.
Au tusisuse watoto.
Yes.
Haya, Nipashe mwanga wa jamii pia wanaandika ukurasa wa 3 katika yaliyomo, atupwa jela miaka 30 kwa kusafirisha msiba. Bangi ni bangue. Sasa gazeti linaandika hapa, atupwa jela miaka 30 Kwa kusafirisha bangi. Hii ni mahakama ya hakimu mkazi Morogoro imemhukumu Awadhi Mohamed kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kusafirisha bangi.
Mara zote
Maana bangi unajua kulima mtihani, kusafirisha mtihani, kuvuta nako mtihani.
na kutumia mtihani. Na mara nyingi tunasema
Bangi hairuhusiwi. Mimi sivuti, nabeba tu.
Tunatakiwa kuzifanya. Na tusikubali kudanganyika na vitu vidogo vya kutaka kupata fedha ama kutaka kupata mafanikio kwa muda mchache pia. Riski yake ni kubwa sana once ukikamatwa. Ndio anakwenda kutupa miaka 30 kwa sababu ya kufanyaje? Kusafirisha. Anasafirisha tu, inawezekana sio mkulima, ila ameahidiwa bwana, mzigo huu ukifika Dar es Salaam wewe una milioni 50 zako au una milioni 20 zako. Ila akipiga hesabu, sijawahi kukamata na hapa kutoboa, hizo ndio kutoboa.
Ndio.
Leta mzigo.
Twende bwana.
Twende.
Yaani mtu anameza bomu yani. Kupuka hapo hapo yani.
Mbali.
Likitiki limetiki.
Likitiki limetiki.
Ambavyo anakwenda kuiathiri moja kwa moja familia yake. Asikwambie mtu ya kifungo jela. Yaani unaweza kupelekea matatizo makubwa sana katika familia yako, kisaikolojia, kiuchumi, kijamii na kadhalika. Ushanifahamu eh? Na kwa mtu ambaye amewahi kwenda mahakamani, alafu akaja akasikia judge au hakimu anagonga ile amesha sign ile judgment. Si ndio? Inaumiza sana. Lakini sasa ionekane mtu anafungwa kweli katika mazingira, anasema kweli katika mazingira haya hapana nyingine, si ndio?
ilikuwa hakuna namna,
Lakini sio katika mazingira ambayo unaoweza kuyakwepa.
Yaka kusafirisha bangi.
Bangi.
Sile iweka kwamba bangi hairuhusiwi Tanzania. Msiba hapa hautakiwi. Wewe sema mimi sivuti lakini nabeba. Hairuhusiwi.
Watu wanajizima tu data.
Katika hili ana Sylvia pamoja na Mabonde.
Ndio.
Lazima pia hata sisi wasafiri tuwe makini sana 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 tunavyosafiri. Mambo umekaa kwenye basi, sijui naenda kuchimba dawa nishikia kaende begi kangu haka. Achana kabisa
Ni kweli, ni kweli.
Utakuja ule miaka 30 sio kuhusu.
Sio
Umeona? Utakuja ule miaka 30 sio kuhusu. Bana nishikie na nini? Kumbe anajua hapo hapa na checkpoint. Umeona? Dereva anataka nikachimbe dawa. Anafahamu hapa mbele kuna nini? Kuna checkpoint na kuna ukaguzi. Wewe umemshikia sio na nini? Yaani hata kushika ngoja na nini jiseti vizuri. Mnakaguliwa, unakutwa na Begi ya jirani yangu.
mali.
Mimi begi yangu iko kwenye buti. Hii ya kwake. Unajiteteaje hapo?
Na mwenye begi anakataa, anasema sio la kwangu hilo.
Hii sio kwangu, ya kwake, mimi kwangu kwenye buti.
Mgeni nilimkatalia airport hiyo. Asubuhi mimi nimebeba kabegi kangu mgongoni na safiri, niambia hapa yana mabegi mawili makubwa.
nikamwambia
Ananiambia kijana nisaidie ili moja kwa sababu hapa ili moja sitalipia, lakini ili lazima nilipie, begi lako halitaleta shida. Nikamwambia mali uliyobeba huo mimi naijua wapi? Nataka nibaki mimi umangane.
Pia ili tunatoa somo kwa sisi wasafiri. Yaani hata kama una huruma au ukamwona mtu weka naye amechoka kiasi gani, mwambie mkabidhi conductor.
Sasa
mwambie conductor kushikia hicho kibegi chako. Vinginevyo unaweza ukabeba msalaba usio kwako.
Hata.